What's up, what's up, everybody? Welcome back again. This is my corner with Kathade. So, speaking about the music's biggest night of Grammy Awards directly from downtown Los Angeles katika arena kubwa ya Crypto. Japo mvua ilinyesha, lakini nani alitaka kukosa mambo mazuri? We, kamata mwamvuli and let's go. It was a great night kiukweli, kwa sababu watu waliondoka na trophies in their hand kama Tyla Swift ambaye alishinda kwenye kipengele cha Album of the Year, ambapo tuzo hiyo ilitangazwa na legend Celine Dion ambaye aliwasurprise watu kufika pale na alitoa speech kidogo kueleza furaha yake ya kuweza kushiriki katika usiku huo wa tuzo hizo za Grammy. Pia Victoria Monet aliondoka na tuzo hiyo ya Grammy kwenye kipengele cha Best New Artist, na SZA alishinda kama Best R&B Song na tuzo hiyo ilitangazwa na Lizzo. Na katika kipengele cha Best African Music Performance tuzo ilichukuliwa na Tyla all the way from South Africa, ambaye kwa mara ya kwanza toka aanze muziki wake ameweza kushinda tuzo hiyo ya Grammy akiwa na umri wa miaka 22, na aliweza kusema kuwa watu hawaelewi muziki wa Afrika una maana gani kwake katika kipengele hicho ambacho alikuwa akigombea na wasanii wakubwa kutoka Afrika, na mzungumzia Burna Boy, Davido pamoja na Ayra Starr. Lakini pia yeye ndo aliweza kuibuka kidedea ama mshindi wa tuzo hizo, na maoni yamekuwa ni mengi sana, lakini Davido alitweet katika ukurasa wake wa X kumpongeza Tyla kwa ushindi huo kwa kuwa wote ni wa Afrika. So unaelewa eh? Na kiukweli matukio yalikuwa ni mengi na Jay-Z pia alikuwepo na aliweza kuwakosoa waandaaji wa tuzo za Grammy kwa kudai kuwa mke wake Beyonce ameshinda tuzo nyingi za Grammy lakini hajawahi kushinda kipengele cha album ya mwaka, ambapo kwa mwaka huu tuzo hiyo imeenda kwake Taylor Swift kwenye album yake ya Midnight, na Beyonce hajatajwa kabisa kuwania kipengele hicho licha ya kuwa na tuzo za Grammy 32 hadi sasa. Na performance mbalimbali zilikuwepo, performance ya kwake Burna Boy ambaye pia alishawahi kushinda tuzo ya Grammy kwa mwaka 2020, lakini pia performance ya kwake Travis Scott aliperform nyimbo yake kwenye album ya Utopia, ambaye pia alikuwa anagombea kipengele cha Best Rap Album na imeenda kwake Killer Mike ambaye ameondoka na tuzo tatu usiku wa jana. Na red carpet kama kawaida, Fashion Killers walikuwepo na waliovurunda. Oh my God, kiukweli it was lit, na tumeweza kuona wasanii mbalimbali kama Dua Lipa, Ice Spice, Doja Cat, Ed Sheeran na kutoka Tanzania Rayvanny, Vanny Boy was there. It was a great night kiukweli, na hayo ndio yaliyojiri katika usiku wa jana wa tuzo za Grammy, vipengele takriban 94 na kila kipengele kimepata mshindi, so siwezi kuvimaliza vyote jamani. Thank you so much for your time. My name is Kathid. Don't forget to subscribe and leave your comment there. Until next time, ciao.